Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninayo taarifa kubwa kabisa kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ikimuhusu mwenyekiti wa chama hicho taifa anaitwa Freeman Mbowe ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Hai pale mkoani Kilimanjaro. Kadhalika ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani pale bungeni mjini Dodoma. Yani ni kiongozi wa upinzani katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu taarifa yake inahusiana pia na Edward Lowassa, waziri mkuu wa zamani, lakini huyu ni kada wa Chama cha Mapinduzi hivi sasa. Awali alikuwa Chama cha Mapinduzi na baadaye kwenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kisha kukihama chama hicho na kurejea nyumbani CCM. Katika kile ambacho mwenyekiti Mbowe anasema kiongozi yote ndani ya chama hicho anayedhania kuondoka kwake na kujiunga na vyama vingine akiwemo Edward Lowassa ni mwisho wa chama hicho kikuu cha upinzani nchini, ni ndoto tena ya mchana asubuhi. Amesema Lowassa alijiunga na Chadema Julai 28 mwaka 2015 na kupitishwa kuwa mgombea wa urais wa chama hicho akiungwa mkono na vyama rafiki vya Ukawa. Alishindwa kuhimili mikiki mikiki ya upinzani na kuamua kurejea CCM. Ilikuwa ni tarehe 1 Machi mwaka huu. Mbowe ambaye pia ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni ametoa kauli hiyo wakati akizungumza kwenye kikao cha ndani cha wajumbe wa mkutano mkuu jimbo la Singida Kaskazini. Chama Chadema sio chama cha mtu, lakini ni chama taasisi yoyote anaweza kuondoka ndani ya Chadema. Ataondoka peke yake, akiweza sana ataondoka na mke wake. Na ndiyo sababu kiongozi yoyote anayejiamini akitoka Chadema, chama kitakufa. Hiki chama hakifi, hakiwezi kufa, anasema Mbowe huku akishangiliwa na wajumbe wa mkutano huo. Mbowe amesema hata alipokuja Lowassa tulimuhifadhi tukainuka pamoja, lakini pengine hakujua mziki uliokuwa ndani ya upinzani. Dhuruba za miaka miwili tu mzee alilegea kuliko mlenda. Tukimwambia mzee, wewe kama mgombea urais toa kauli, watu wanapigwa risasi, simama kama kiongozi laini. Lowassa wewe ni mgombea urais, watu wamekuunga mkono nchi nzima, umezuia kwenda kuwashukuru watu milioni 6, simama, lalamika, ongea. Alisema licha ya kumtaka Lowassa ambaye ni waziri mkuu wa zamani kutoa kauli, hakufanya hivyo, na wakati wote waliwasihi viongozi wenzake wa Chadema kutulia, na ikafika mahali mzee akaona huku ni balaa, misukosuko, mali zikapotea. Mbowe amesema kuwa siku Lowassa alikwenda katika futari, yani June mwaka 2017, akatoa kauli kuhusu mashehe waliowekwa kizuizini. Katika ile futari akatoa neno kuwa serikali ifike mahali iache hao mashehe na hawa wana makosa washtakiwe. Alisema kauli hiyo ilimfanya kuitwa makao makuu ya polisi, wito ambao uliitikia Juni 27 mwaka 2017. Lakini Mbowe anamnukuu Lowassa akisema kesho yake baada ya kauli ya Lowassa kuhusu mashehe ikatoka katika vyombo vya habari, polisi wakamfuata mzee saa 11 ananipigia simu, nikamwambia sisi mbona tunaitwa sana, na tangu siku hiyo mzee hakuongea tena, na ikafika wakati akaondoka. Lakini Lowassa alikuja Chadema na alikuja na watu, lakini aliondoka, ameondoka na mkewe na watoto wake wawili, kwa sababu tumejenga chama taasisi, anasema Mbowe. Lowassa alitoa kauli hiyo Juni mwaka 2017 nyumbani kwa aliyekuwa mbunge wa Ukonga Chadema Mwita Waitara. Hata hivyo sasa Waitara yuko CCM, ambapo inadaiwa alitoa kauli inayoelezwa kuwa ni ya kichochezi kuhusu kumtaka Rais John Magufuli kuwaachia mashehe wa Uamsho, kuwaachia huru. Sasa Lowassa alipotafutwa kujibu kauli hii ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe hakuweza kupatikana kwa mara moja katika hili. Mbowe na viongozi wengine mbalimbali wa Chadema wenyewe bwana waligawana majimbo 10 ya mkoa wa Singida katika ziara ya kujenga chama. Viongozi hao pia wameendelea na majimbo mengine katika mkoa wa Dodoma, kisha watahamia Morogoro akiwamo Mbowe. Yani viongozi wale wa juu wa Chadema wamegawana majimbo ya kuendeleza kutoa matamko yao na kauli zao na kuzungumza na wanachama wa ndani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini Gilly Bonny Online TV tumewahi kuzungumza na mtu mmoja anaitwa Patrick Ole Sosopi. Huyu ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa, ambaye nilipomuuliza swali kuhusu Lowassa kuondoka Chadema? Haya ndiyo yakawa majibu yake.
Jamani, tuko na mheshimiwa huyu mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Bavicha, anaitwa Patrick Ole Sosopi. Mazungumzo yetu yamekuwa matamu sana na bado tunaendelea. Mheshimiwa, hebu tupe upendeleo Gilly Bonny Online TV. Kuna Mheshimiwa Lowassa aliondoka hapo na wengine wakaondoka, lakini najua Chadema hamkutaka sana kuzungumzia hili, nadhani mliona mtampa kiki na nini na nini. Hebu tupe upendeleo, hebu zungumzia kidogo hili swala. Limewaathiri vipi kuondoka kwa Lowassa Chadema?
Sijui ni upendeleo upi. Naweza nikawapende.
Kwamba utujibu, maana nilikuwa naona kama hamtaki kuzungumzia sana hili swala kuanzia viongozi wa juu mpaka chini.
Sema tulichokuwa tunakizungumza wakati wote labda sicho mnachokitaka nyinyi, lakini tumezungumza na tumezungumza sana tu kwamba Lowassa tunamshukuru alikuja Chadema, tumemtakia kila la heri. Hakuna jambo lolote ambalo tunaweza kusema kwamba chama kimeathirika, kwa sababu alikikuta Chadema kama kilivyo na kikaimarika zaidi, na kuondoka kwake hakutakifanya Chadema kurudi nyuma, kwa sababu sio wanasiasa wakubwa walishaikuja Chadema kaondoka. Tuna wanasiasa wengi walikuja Chadema, hata wakina Dr. Slaa walitoka CCM na leo wamerudi CCM. Chadema endelea kuwa imara, na wengi wale watakuja na wataondoka, Chadema itaendelea kuwa imara, kwa sababu Chadema tuna principle yetu, ama tuna slogan yetu kwamba safari ya Chadema kwenda Ikulu, safari ya Chadema kushinda na wananchi kukiamini kuwa chama tawala ni sawa na safari ya treni kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Safari ya treni kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, tunajua maumivu yake ya kawaida. Katika dhana ya kawaida, safari hii inakuwa ndefu sana. Sasa sisi tunaamini kwamba safari hii ya sisi kushinda nchi na Watanzania kutuamini ni sawa na safari ya Kigoma, safari ya treni kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Kuna watu watapanda Dar es Salaam, wengine watashukia Morogoro. Morogoro kuna watu watapanda, wengine watashukia Dodoma, wengine watapanda Dodoma, wakati wengine wanashuka. Safari itaendelea. Alikuja na ameondoka, tunamtakia mapumziko mema ya kisiasa.
Kuna namna ambavyo amewaathiri.
Kutuathiri hakuna maana namna ambayo tunaweza tukaeleza kwamba imetuathiri, kwa sababu shughuli za chama hazijasimama, na juzi tulikuwa na kamati kuu, tumefanya kamati kuu yetu, tumemaliza salama, hakuna athari yoyote ambayo tumeipata, hakuna jambo ambalo tunaweza tukafikiri kwamba we are missing somewhere, kwa sababu ndani ya Chadema tuna kila aina ya watu. Yaani substitute ya Lowassa ni maelfu ya wanachadema. Anapoondoka yeye anaiacha Chadema, kwa sababu we are sure kwamba Chadema ina kila aina ya watu wenye kariba ya Lowassa. Kwa sio kwamba Lowassa wakati anakuja hatukuwa na watu kama Lowassa, walikuwepo, lakini tunajua kwamba kila wakati, kila nyakati zina aina yake ya siasa na aina ya watu ambao wanafanya siasa. Wakati ule tulimuhitaji sana Lowassa. Sidhani kama Chadema wakati huu tutamhitaji sana Lowassa. Sidhani. Si wakati ambao tunaweza kuamini kwamba tungemhitaji kuliko wakati mwingine. Kwa hiyo alikuwepo na wakati wake umeshakwisha, na yeye mwenyewe kwa sababu ni mtu mzima amepima, ameona kwamba mbona hamumuulizi kwa nini hasemi kwa nini ameondoka Chadema? Mbona tu anasema yeye amerudi nyumbani, amerudi nyumbani, amerudi nyumbani, amerudi nyumbani. Na sisi tunaamini kama yeye anasema amerudi nyumbani, basi tunamtakia heri huko nyumbani alikokwenda.
Mheshimiwa Sosopi, kwa nini unasema kwamba hamtaathirika wakati historia inaonyesha kwamba katika uchaguzi hizi mtu aliyepata kura nyingi nadhani ilikuwa ni Dr. Wilbrod Slaa wakati anagombea na Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete, kura kama milioni 2 hivi nadhani. Lowassa kuja Chadema, historia ikaandikwa Tanzania kutoka kura milioni 2 za mpinzani mpaka kura milioni 6 dhidi ya kura milioni 8 na pointi za rais aliyetangulia. Kura karibu 2000 tu hivi kuna interval hapo. Alafu yule mtu aliyepata hizo kura zote karudi kule kwenye kura milioni 8. Alafu unaniambia kwamba Chadema hajaathirika.
Historia ya chama hiki nataka nikukumbushe na watazamaji wako. Mfumo wa vyama vingi ulipokuwa unaanza katika nchi hii mwaka 95. Sawa? Hatukuweka mgombea urais Chadema.
2000?
2095.
1995.
1995. 1995 kwa mara ya kwanza mfumo unaanza, hatukuweka mgombea wa urais. Lakini Chadema ilipata wabunge watatu. Imagine. Tulipata wabunge ngapi? Watatu. Tukamuunga mkono Mrema na tukapata madiwani 42. Mwaka 2000 hatukuweka mgombea, tukamuunga mkono mgombea wa CUF Lipumba Profesa. Tukapata wabunge watano, madiwani 75. Mwaka 2005 kwa mara ya kwanza Chadema tunaweka mgombea urais Freeman Aikael Mbowe, mwenyekiti wetu wa chama taifa. Kwa mara ya kwanza tunaweka mgombea urais. Na ni kwa mara ya kwanza tuligeuza siasa ya nchi hii kihistoria. Tukifanya siasa ya kisiasa, siasa ya kisayansi. Siasa ambayo Freeman Mbowe alibadilisha mwelekeo wa siasa za nchi hii, picture yake na namna ambavyo zilikuwa zikifanywa. Kwa mara ya kwanza tunatumia helicopter for the first time katika historia ya nchi hii. Chadema ndio sisi tulianza kwa kutumia helicopter na kutambulisha vazi letu rasmi la combat mwaka 95, mwaka 2005. Mgombea alikuwa mwenyekiti wetu wa chama taifa Freeman Aikael Mbowe. Tulipata na kura nyingi za urais, lakini pia tukaongeza wabunge kutoka wabunge watano mpaka kufikia wabunge 11, wa madiwani mpaka kufikia madiwani 105. 2000 ngapi? 2005. 2010 mgombea akiwa Dr. Wilbrod Slaa. Angalia wakati tunabadilisha na wakati hatuna wagombea. Je, kuna athari gani Chadema tulikuwa tunaipata? Is it positive or negative? 2010 Dr. Slaa akiwa mgombea urais, tulipata kura nyingi za urais zaidi ya kura milioni 2. Sawa? Kutoka za Freeman Aikael Mbowe mwenyekiti wetu wa chama taifa 2005. Tukapata wabunge 48, madiwani 568 almost na halmashauri zaidi ya 3. 2010. 2015 amekuja kugombea mtu mwingine. Umeona chati yetu inavyopanda. Tuna gain kuliko CCM wanaoluzi. Kwa alipokuja atakuja mwingine 2020 atapata kura zaidi alizopata Lowassa. Hatujawahi kuwa na mgombea mmoja miaka yote. Hatujawahi kuwa na mgombea mmoja miaka yote, kwamba kila mwaka tunabadilisha. Na haina maana kwamba kila mwaka lazima tutabadilisha, ila kuna wakati utafika tunaweza kuwa na candidate ambaye anaweza kugombea mara mbili mara tatu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.